Rwanda imekuwa ikitoa maagizo kwa shughuli za waasi wa M23, Umoja wa Mataifa umesema. Ripoti ya siri ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inaeleza kuwa Rwanda imekuwa ikitoa maagizo na kudhibiti shughuli za waasi wa M23, hatua ambayo imewafanya kupata umaarufu wa kisiasa katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa inasema ripoti hiyo ambayo imeonekana na shirika la habari la Reuters inaeleza kuwa Rwanda imekuwa ikitoa mafunzo ya kijeshi kwa waasi wa M23 na kuwapa silaha za kivita. Aidha, wataalamu hao wanasema Rwanda inawapa waasi hao ambao tangu mwezi Januari wanadhibiti miji ya Goma na Bukavu mitambo ya kisasa yenye uwezo wa kutambua na kukabiliana na mashambulizi ama mashambulio ya angani na kulifanya kundi hilo kuwa na uwezo mkubwa dhidi ya jeshi la DRC. Ripoti hiyo iliwasilishwa kwenye kamati inayoshughulikia vikwazo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mapema mwezi Mei na inatarajiwa kuchapishwa hivi karibuni, siku chache tu baada ya Rwanda na DRC kutia saini mkataba unaolenga kusitisha vita mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Serikali ya DRC, wataalamu wa Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi kwa pamoja zimekuwa zikiishutumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo serikali jijini Kigali inaendelea kuyakanusha.